Munasemaje? Ati Suneka, munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefurahi sana, mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani, tumeona mambo imekuwa ngumu, tukasema mambo ikuwa ngumu, familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika, tukamwambia wewe kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhuka, si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza, amepiga Gen Z risasi, amesema tupigwe risasi ya mguu, ameiba mali ya Kenya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Si amefanya mzuri? Ama angekaa huko asaidie wazungu tukiumia? Asaidie wazungu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi wiki miezi alipokuja akanialika hapa Kisii. Yule kijana ya Kasongo, hii anaitwa nani? Gavana, hii hapa. Hii gavana anaitwa nani? Ate Simba. Simba ya saa ngapi? Hiyo ni Simba gani? Hiyo ni Simba Malala. Sasa huyo Simba yenu hiyo anasema ati Riggy G amealikwa na Matiang'i Kisii, ati hawezi fika Kisii, hawezi kubali.
Mtazamaji, goons ambao walikuwa wamelipwa kuharibu hafla ya opposition maeneo ya Kisii walipata kichapo cha umbwa, jambo ambalo hawakuweza kulitarajia kupatana nalo.
Mimi nauliza huyo kijana ako na title deed ya Kisii? Kisii ni yake, ni ya mama yake. Riggy G amefika hajafika? Atadu. Mimi nasema, unajua huyu Kasongo alikuwa anataka kuniharibia jina kwa sababu anajua mimi ni maarufu. Alitaka nisitembee Kenya. Anasema ati mimi nakaa mlimani sitembeangi Kenya. Mimi nauliza, hapa ni Nyeri, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyandarua, hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Embu, hapa ni Tharaka Nithi, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa.
Upande mwingine, Rigathi Gachagua hakukosa kumshambulia Rais William Ruto kama kawaida. Alikiri kwamba Ruto alikuwa amesema wazi kwamba Rigathi Gachagua ana umaarufu maeneo ya mlimani pekee, lakini hii ilikuwa ujumbe kwake kwamba Rigathi Gachagua anafahamika nchi nzima, haswa maeneo ya Kisii ambapo walikuwa wakizuru maeneo hayo huku wakikaribisha katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Moja ashike hii, mwingine ashike hii, namna hii namna hii, tuendelee, si ndio? Lakini ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani. Charity begins at east or west, east or west. Huyu Fred Matiang'i hawezi faulu kama hana support nyumbani, na njia moja ya kusupport yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii.
Vilevile mtazamaji, Rigathi Gachagua aliweza kuwasihi jamii ya Wakisii waweze kumuunga mkono Fred Matiang'i na kuwapuuza viongozi ambao wanatumiwa na Rais William Ruto kumpiga kiongozi ambaye atakuwa anasimama katika kuwania kiti cha urais kutoka maeneo ya Kisii ambaye ni Fred Okengo Matiang'i.
Zahiri wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo Wampige, wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii. Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii, msafishe wasaliti wote, mfanye nini? Huyu governor ni one term, si one term? Huyu Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambayo wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Wabugusii. Msafishe, mtasafisha, mtasafisha. Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani, kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Watu wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, oh sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale mlimani, hiyo vijana wote ya Kasongo, hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa mlimani. Wanatolewa na vijana mbio, vijana wanatoa mbio. Wakitaka kunitukana, anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi, lakini wakifika Githurai, kiingilio wa mlima, wanafunga mdomo. Mimi nataka huyo Arati na hiyo vijana watatu muwafunge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi. Harambee! Matiang'i alindwe asilindwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Mimi nataka nimuhakikishie tutafuta serikali pamoja, na tumesikizana kati ya Matiang'i na mimi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Tebea, Martha Karua, tutaketi, tutatoa kiongozi moja wa kupambana na Kasongo. Na sisi sote, kama mimi Riggy G sitapata, nitaunga mkono yule ambaye atapata. Huyu Fred Matiang'i asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Kalonzo Musyoka asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Eugene Wamalwa asipopata, ataunga yule atapata mkono, kwa sababu huyu Kasongo ni mtu ya kupambana naye. Mimi namjua sana, mimi namjua, mimi ndio kiboko yake, si nilimsaidia? Mimi nilimsaidia akakuwa rais wa Kenya, nikamtafutia kura milioni 4. Kufika pale akanisaliti, akasaliti watu wangu, akatupiga teke, akatuchenga, akatudanganya, tukawachana na yeye. Sasa analia, oh, hii mlima imeenda. Tulimwambia usiguse mlima, ukigusa utateleza, si ndio? Sasa anasema mimi ni mkabila. Siku niliunga yeye mkono, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu, si ni Kipchirchir, si nilijua? Sasa hiyo kura mimi na watu yangu tukiamua tupatie Matiang'i, atadu? Atadu? Eh? Sasa yeye analia, analia. Sisi tulikuwa na yeye na contract ya miaka 5, akaharibu contract. We are terminating the contract and enter the contract with another leader, si ndio? Ya mwisho ndio tupatie wengine nafasi. Sasa mnajua Machogu, waziri wa elimu, kiongozi wa maana.